Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na OMMYDIMPOZ, Omari Nyembo. Na leo Mange Kimambi ameamua kumwelezea kutoa historia kamili kabisa ya OMMYDIMPOZ toka alipozaliwa mpaka leo hii hapo alipo. Na Mange Kimambi amekuwaga ni mtu wa kuleta hizi story kwamba bwana unamfahamu mtu fulani, unamfahamu star fulani, unamfahamu mwanamuziki fulani, anamuelezea toka alipozaliwa mpaka leo hii. Tumeshaona Kajala Masanja, sijui wakina nani, na leo hii tuko na OMMYDIMPOZ. Anasema, je, unamfahamu OMMYDIMPOZ? OMMYDIMPOZ ni muujiza unaoishi kwenye Bongo Flava. Maisha ya Omari Faraji Nyembo ama maarufu kama OMMYDIMPOZ ni aina ya maisha ambayo yamejawa mafunzo mengi sana ya kimaisha, kuanzia mambo ya kutia moyo mpaka masuala ya kukufanya uitafakari kesho yako kwa jicho lingine. Mzee Faraji Kabale Nyembo ambaye ndiye baba yake mzazi kabisa na OMMYDIMPOZ kwa asili ya Mkongomani, anasema kwamba ambaye babake alihamia maeneo ya Mwanga mkoani Kigoma kwenye miaka ya 70 hivi. Anasema kwa asili yao kabisa wao ni Wakongomani wanaotokea maeneo ya Lubumbashi. Huyu baba ake akiwa hapo Kigoma aliajiriwa kama dereva serikalini kwenye shirika la taifa usagaji nafaka National Milling Corporation NMC. Hapo Kigoma mzee Nyembo alikuwa na mke na familia. Kuna kipindi mzee Nyembo alihamishwa kituo cha kazi na kupelekwa mkoani Tabora na familia yake akaacha Kigoma. Akiwa huko Tabora akawa amepanga nyumba ambayo inamilikiwa na shangazi yake mama yake OMMYDIMPOZ. Anasema kwamba inamilikiwa na shangazi yake mama wa OMMYDIMPOZ. Huyu shangazi alikuwa amemchukua mama OMMYDIMPOZ, kipindi hicho alikuwa ni msichana mdogo sana, na akawa anaishi naye hapo nyumbani kwake, ambapo pia mzee Nyembo alikuwa amepanga kwenye hiyo nyumba. Na kwa namna hiyo basi ndivyo hivyo ambavyo mzee Nyembo na mama yake OMMYDIMPOZ walikutana na wakaanza mahusiano, na hatimaye Omari Nyembo akazaliwa mwaka 1987. Lakini kutokana na shughuli za mzee Nyembo kuendesha maroli alikuwa ni hatulii sehemu moja, na kipindi hicho OMMYDIMPOZ bado ni mchanga. Shirika la NMC ambalo alikuwa anafanyia kazi likafa na kupelekea mzee Nyembo aombe kazi kwenye shirika la uchukuzi la mkoani Rukwa, na akapata kazi huko, na hivyo akahamia Tabora na kuhamia Sumbawanga, na huko ndiko ukawa mwanzo wa mzee Nyembo kukata mawasiliano kabisa na mamake OMMYDIMPOZ. Na hivyo basi OMMYDIMPOZ akalelewa na mamake peke yake pasipo kumfahamu baba yake kabisa. Mwenyewe anakumbuka kwamba katika maisha yake yote ya utotoni anakumbuka kuwahi kumuona baba yake si zaidi ya mara tatu pekee. Akiwa mwanafunzi wa darasa la tatu, OMMYDIMPOZ alipata mtihani mkubwa sana wa maisha yake. Mama yake mzazi ambaye ndiye alikuwa kila kitu kwenye maisha yake alifariki dunia. Kitu ambacho kiliongeza uchungu kwa OMMYDIMPOZ kwenye msiba huu ni kitendo cha baba yake mzazi kutokuja kumzika mama yake licha kupewa taarifa, lakini pia baba yake hata siku moja zilizofuata kwa miezi kadhaa baada ya msiba hakuonesha hata kufika kwa ajili ya kuhani msiba wa mzazi mwenzake. OMMYDIMPOZ mwenyewe anaamini kwamba babake hakufika kumzika mama yake wala kufika kuhani msiba. Aliogopa kama angefika basi angekabidhiwa mtoto ambaye ni OMMYDIMPOZ aende akamlee, kwa kuwa mama yake sasa kashafariki. OMMYDIMPOZ anaamini kwamba babake alifanya kitendo hicho kwa cha kinyama na cha kutohani msiba wa mama yake ili kukwepa jukumu la kumlea OMMYDIMPOZ. Kwa kiasi kikubwa hiki ndicho kitu ambacho kimemfanya OMMYDIMPOZ asiwe na maelewano makubwa kabisa na babake mpaka leo hii. Baada ya mamake OMMYDIMPOZ kuwa amefariki, anasema kwamba OMMYDIMPOZ akaishi maisha ya kutangatanga sana kwa kuishi na ndugu wengi tofauti tofauti kwenye utoto wake. Anasema kwamba huku kutangatanga ndipo kulimleta jijini Dar es Salaam ambako alikuja kuishi maeneo ya Sinza na mama yake mdogo. Akiwa hapa Sinza, anasema ambapo muda huu tayari alikuwa anasoma sekondari, ndipo akaanza kupenda kuwa msanii wa muziki kuanzia na kuanza kuifukuzia ndoto yake. Kama ilivyo kawaida ya wanamuziki wote, Ommy Dimpoz japokuwa alikuwa ni mwanamuziki wa sekondari, ni mwanafunzi wa sekondari, akaanza kuzunguka kwenye mastudio mbalimbali na ili kutafuta connection ya muziki. Anasema kwenye huku kuzunguka kwake kukamsaidia kujenga urafiki mkubwa sana na jamaa ambaye anaitwa Sendo, ambaye alikuwa ni mdogo wake mmiliki wa studio ya Say Record ambayo ilikuwa Kinondoni kipindi hicho na ilikuwa maarufu sana jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Ommy Dimpoz akawa anatumia muda mwingi sana kushinda hapo Kinondoni kwa studio za Say Record. Kipindi hicho Dimpoz jina lake la kisanii alikuwa anajiita Omari Lavis. Kwa kipindi hiki wanamuziki wakubwa hapa mjini walikuwa ni kina TID, kina Mr. Blue na kina Q Chillah, na kipindi hicho TID alikuwa ana bendi yake ya Top Band ambayo ilikuwa inatikisa jiji la Dar es Salaam. Sasa moja kati ya mameneja wa hii bendi alikuwa anaitwa Fatma ambaye alikuwa ni mtoto wa dada yake TID. Fatma alikuwa washikaji sana na producer Sei, mmiliki wa Say Record. Ndio kuna siku Fatuma akamwambia Sei kwamba bendi yao wanatafuta waimbaji wa kufanya back vocal. Anasema sasa kwa kuwa Omari ambaye ni Ommy Dimpoz alikuwa anashinda hapo studio kwao, ikabidi Sei amuunganishe Omari kwa Fatuma. Omari akapewa appointment ya siku ya kwenda kufanya interview mazoezini kwa Top Band, na siku alipoenda ndiyo kwa mara ya kwanza kabisa Omari akakutana na TID, akaimba nyimbo kadhaa na TID akamkubali sana, ila akamwambia abadilishe jina lake la kisanii, akamwambia jina la Omari Lavis limekaa kidada sana. Atasema hapo hapo TID akampa Omari jina la kisanii akamwambia jite Ommy Dimpoz. Anasema kwa sababu anaksi muonekano wake wa dimples mashavuni, lakini pia ni rahisi mtu kushika kichwani na kulikumbuka na lina swaga fulani hivi za kisanii. Namna hiyo Dimpoz akaanza kazi ya kuwa mwimbaji wa bendi ya TID, akatumia jina lake jipya la kisanii ambaye ni Omari Dimpo, Ommy Dimpoz. Kupitia kazi yake hii ya kuimba kwenye bendi, Ommy Dimpoz akatengeneza connection nyingi sana za watu muhimu kwenye industry ya muziki. Akakutana na watu kama kina Ali Kiba. Kipindi hicho tayari Ali Kiba ni msanii mkubwa pia anajulikana, na watu kama kina Diamond Platnumz ambaye kipindi hicho akiwa bado hajatoka. Na huyu Diamond Platnumz ndio alikuwa mmoja kati ya watu ambao walimshawishi sana Ommy Dimpoz atoke kwenye bendi na kuimba mziki wake kama solo artist. Kipindi hicho wote wawili Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wao walikuwa ni hawajatoka na hawajulikani kabisa, lakini Diamond Platnumz alipoachia wimbo wake wakamwambie na kuwa hit song kubwa, ndipo Ommy Dimpoz naye akapata confidence ya kutoka kwenye bendi na kuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Jamani, story ni kubwa, bado tunaendelea, tuendelee na part 2 wakati ujao.